Twende tuchukue motorbike pale.
Haya. Okay, nimemtumia kama milioni 2 anunue shamba. Nikarudi tena
Geuliwa pale na mambo ingekuwa ingeenda vice versa ya matarajio yako ukienda huko, si ni kweli?
Yeah. Lakini saa ubaya wao wase walikuwa wanatumia tu mbele nyuma. Sa shida iliingilianga hapo. But sikuumia, I think niko poa.
We?
Yeah, nikakanyangia tu hiyo story. Hata wewe ndio umeijua wa kwanza.
Yeah, let me ask you this question. Umesema nimejua kwanza na nikiangalia I'm recording.
Yeah.
So I think tutajua tukiwa wengi. So, Joy, please Joy, nisikie. Let's talk, let's talk please.
Tunaongelelea nini?
Mimi nataka tukuwe na kikao mzee.
Yeah.
Please, sikizaneni tu, sikizaneni tu tafadhali.
Hatuwezi sikizana kama sijapewa pesa yangu. Masikizano ni nipewe pesa yangu.
Joy, ogeni.
Unaona aje wewe ukinitafutia hiyo pesa yangu nipate?
Na mimi nilikuwa nataka kwanza unipatie haki yangu ndio sasa nikumalizie hiyo kazi ingine.
Wewe unafaa tu kunielewa, kusema tu ukweli, mi sina pesa.
Nilikuwa
Na nimejaribu juu chini, hata ile thao 10 uliona nilikupea, nilijaribu juu chini nikatafuta ndio upate. Sijui kama unaweza nielewa aki. Unirudishie tu hiyo pesa, ndio hata na mimi nipate kukusort.
nasema kulingana na vile tulielewana, lazima unipatie pesa yangu ndio niweze kukusaidia hapo pengine, kwa sababu siwezi kufanyia kazi na ukatae na pesa yangu, na nilifanya kazi already. Unaona, lazima unipatie haki yangu.
Lakini saa zingine sisi ni binadamu, nafaa kuelewa. Mimi ni binadamu, wewe ni binadamu, lakini binadamu unaweza nisaidia. Niko very sure kabisa unaweza nielewa na unisaidie kabisa mpaka tupate hata mimi haki yangu. Pia mi nataka haki yangu kule, ndio hata nikupate haki yako. Unaona aje?
Lakini mimi nilikuwa, wakati ulikuja nilikuhurumia kwanza, ukanipatia ngiri 10 ili ni balance utaniletea.
Ngiri 10 ilikuwa kunihurumia.
Yeah. Ilikuwa kukuhurumia kwa sababu usifanyagi kazi na pesa nusu, lakini nilikuhurumia nikakwambia unipatie 10 kwanza nifanye kazi, na nikafanya kazi, watu wakakula nyasi.
Unajua mimi ni mtoto kama ule wako.
Ni kweli, na ndio maana nilikuhurumia
Unasema ulinihurumia,
nikakufanyia na 10,000,
ukanifanyia na 10,000. Nipe 10,000 zangu basi. Hata umezidi.
nikakupatia na yani, nikupee pesa mimi nikupee pesa
Nipe 10,000 zangu basi.
Tulia, tulia, tulia mzee.
na nilikufanyia kazi.
Okay, Joy, before tufike hapo, wacha kwanza tukuwe na kikao smart, eh? Mzee, wewe unaitisa pesa ngapi?
Mimi nataka 500,000 yangu ile tulielewana,
Minus 10.
490. Nataka 400,090
Na mbona umeamua kuitisa pesa mzee na pesa ya Joy haijarudi?
kwa sababu mimi nilifanya kazi wa kule nyasi. Joy ni wakati wake anipatie pesa yangu, ndio sasa hiyo ingine ionekane pesa. Kwa sababu sasa nitakuwa nafanya kazi bila mshahara, na wasee wa baharini wanataka kitu yao. Yeah. Kwa hivyo lazima anipatie pesa yangu.
Hauwezi address hiyo kazi kama hakuna pesa.
Siwezi, lazima anipee pesa. Failure to that, I will know to deal with na yeye.
Hauwezi toseka na hiyo 10 yenye ulipewa na urudishe.
Siwezi toseka, siwezi toseka kwa sababu wasee wananisukuma, wanataka haki yao. Kwa hivyo lazima nihakikishe amenipatia hiyo pesa ama nideal nayo.
Joy, kwa nini uliamua ku make this decision without even me telling me?
So unaona unanisaidia aje wewe? Because niliona unanipeleka pole pole. Mimi nilikuwa
Nilikwambia on the start, pole pole ndio mwendo. Haraka haraka haina baraka. And I usually tell my fans there wenye wanani watch. Mimi sitakagi kukimbiza maneno. Sasa ona, wahenga walisema haraka haraka haina baraka.
umekuwa mwega.
But we are here to try to solve. Tujaribu venye tutafanya mzee. Joy, just cool down. Just know this is the moment yenye inafaa sasa tujue venye tutafanya. Even my fans there wasinyamaze man. Venye mnapenda Joy, let us advise Joy. In fact, Guys, ni poa tumuadvise, tumpee ideas, tumwambie atafanya hivi na hivi na hivi, ndio hii mambo ikuwe rahisi. Na wewe pia mganga, it is your time you understand this girl. Huyu mtu ametoka Qatar juzi. Hiyo mambo yote hata kukutafuta, kukupromise, alikupromise kwa sababu alikuwa na furaha. Hakuwa na expect these things can happen like this. Hakuwa na expect wale watu watakula nyasi akose pesa zake. We are trying our hard, mganga, tujue venye hii pesa itarudi. Please bear with us, please, of your kindness. Sitaki tuko, mi nimewaita hapa tutafute amani, sitaki mambo. Sasa inafaa pia wewe ukuje utuonyeshe hawa watu vyenye tutafanya after this, wamekataa kurudisha, ukuwe na sisi kwa hii safari. Haufai kukua hapa kuleta tena muanze mutafanya wale maadui wa get nguvu, na wakipata nguvu wataumiza huyu msichana.
Hata ni mimi nitamuumiza kama hata nipatia pesa yangu, kwa sababu amekuwa nikimpigia simu hanishikii simu.
Okay, before umuumize, kwa nini kwanza usimuumizie waadui wenye?
Eh.
Si wewe mlikuwa marafiki vizuri.
Already maadui nimemuumisia, wanakula nyasi vile alikuwa anataka. Sasa ni yeye anipatie haki yangu.
Okay. Walikula nyasi zikatai na nika witness that.
Eh.
But the problem with me ni venye unamuitisha pesa na ninakuambia vizuri sana hana pesa kwa sasa. Please muelewe tu kwa sababu Joy, mimi najua enye umepitia. Huyu msichana wacha nikwambie, alikuwa hadi amelala hospitali. Ni kweli?
Ehe.
Sijui kama alikuelezea hiyo.
Hiyo hakunielezea.
Alikuwa amelala hospitali. Na kulala kwake ilikuwa ako na stress za pesa.
Ehe.
Kwa sababu alitoka Qatar akapata all the money have been used by relatives. Hebu niambie kama ni wewe ujipate hapo ama hiyo even your daughter unaweza feel aje?
Siwezi feel vizuri,
Na hiyo sasa huwezi feel vizuri, ndio nataka umuelewe. This pride si kupenda kwake, ni stress.
lakini unajua that's why nilimuelewa. Yeah.
Please guys, let us understand Joy. Joy ako na stress. I know. Please, mister.
Yeah.
We need this girl. Nikuulize sahi akaiza kufa. Unaweza furahia?
Okay.
Just ask him.
Mimi hata kuwa na uwaga. Mimi hata kuwa na uwaga si ati ni siri. Na uwanga. Ukikuja uniambie mimi nakuulia mtu. Mara hiyo. Kwa hivyo kukufa sio shida. Kama anipatia haki yangu.
Joy, utasema nini?
Anipe hiyo pesa yangu. Nimechoka na yeye. Nipe hiyo 10,000 kwa mkono na uachane na story yenyewe yenye unaongea hapa.
Mimi nikupatie pesa. Nimekufanyia kazi. Siwezi wachana nayo kwa sababu nilikufanyia kazi na hakuna pesa mimi ndaweza kupatia.
Ulifanya kazi na nilipata pesa kweli?
Nilifanya kazi. Niulipe hiyo pesa ingine ndio upate pesa yako hiyo ingine.
Ah, nipe pesa wewe.
Haiwezekani.
Haiwezekani aje?
Siwezi kupatia pesa na nimekufanyia kazi.
Unajua niling'ang'ana aje ndio nikufikie?
Mimi hata sijui vile uling'ang'ana.
Na nilidhania wewe ni mtu tu unaweza nisaidia.
Lakini si nilikusaidia. Kwani unacheza kufanyia mtu kazi na 10,000 abaki na balance ya 90,000, alafu umfanyie kazi na watu kazi aione na akatae kukulipa, hiyo ni ungwana?
Na kama sina.
Is that humanity?
Na kama sina,
Una aje? Wewe ukikuja kwangu ulikuwa umeniambia una pesa.
sina pesa.
Si ulikuwa umeniambia utanipea pesa?
Nilikwambia ikirudi nitakupea.
Nifanye kazi utanipea pesa.
Si ndio?
Na sasa huku niambia ikirudi, uliniambia fanya kazi nitakupatia pesa nisikuwe na shida.
Hapana, wewe umekuja sana sasa. Nimeona sasa umeendelea sana sasa.
Sijakuja sana. Sijakuja, sijaendelea, ndio utaona.
Fanya hivi, hata wewe unaweza niekelea pesa yangu hapa na uachane na mimi kabisa.
Mimi na mimi ninasema hiyo pesa siwezi kupatia kwa sababu nilifanya kazi. Mimi serious kupatia pesa, nilifanya kazi.
Huwezi nipea pesa yangu? Si unajua mimi nilikupea pesa yangu?
Ndio nasema siwezi kupatia, lakini wewe pesa yangu utanipatia.
Aya, unajua unaweza nipea pesa yangu wewe?
Pesa yako mimi siwezi kupatia kwa sababu mimi nilifanya kazi. Nilifanya kazi.
Ah, sikia hiki. Sikia hiki.
I done work.
You did work.
Yes.
Work.
Yes.
Pesa yangu imerudi.
Na ukaona kazi. Uliona kazi ama hukuona?
Hata kama niliona kazi, mimi nilikuwa nataka pesa yangu kwanza.
Nakwambia nilifanya kazi. Uliona kazi?
Mzee, nirudishie kwanza pesa yangu.
Mimi nakwambia ninataka pesa yangu.
Vile hata unakaa mashida. Vile hata unakaa shida. Wewe mwenyewe unakaa shida. Eh? Pesa yangu unakataa nayo. Unajifanya hapa. Wewe ni mtu. Hata huyo urongi ni shida. Wewe mwenyewe unakaa shida hata una kitu. Unagopana hapo ukisema ati nini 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 nini.
Joy, tulia.
What? Toka.
Utaona wewe. Mungu utaona.
Ndio huko.
Mganga, tulia, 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 tulia.
Utaona haki ya Mungu.
Tulia, tulia mganga.
Utaona haki ya Mungu wewe. Na hapa haki ya Mungu utaona wewe.
Toka, enda nione.
Utaona haki.
Mganga, tulia, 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 tulia mzee, tulia mzee.
Utaona haki.
Tulia.
Utaona, lazima utaona haki. Na hapa nikitoka hapa utaona. Na hapa siwezi. Na hapa haki.
Hainitu, enda.
Na hapa haki.
Enda.
Na hapa hata naenda. Na hapa haki.
Wewe mwenyewe unakaa shida.
Utaona. Utaona na hapa.
Unasema na hapa. Shida yako, enda huko, pesa yangu ulikula bure.
Utaona haki na hapa.
Kwenda huko, wewe hata una kitu.
Utaona. Utaona haki na hapa.
Mganga bonoko, kasia zako wewe.
Na hapa utaona. Utaona.
Enda huko.
Mganga, tulia, tulia mzee.
Ninaenda.
Atulia fanya nini hapa?
Utaona.
Sikai na yeye karibu na yeye.
Utaona ninaenda.
Atoke.
Haki na hapa. Nikitoka hapa utaona. Utaona. Lazima.
Mzee. Mzee tulia, tulia mzee.
Wangwana. Wangwana utaona. Wacha nitoke hapa. Na hapa haki.
Enda.
Utaona. Siacha niende mimi. Situlie hapa, acha niende.
Wewe umenizoea. Pesa yangu unajifanya.
Wacha niende.
Wewe mwenyewe uko na shida.
Hapa situlie. Wacha niende.
Kushinda pesa yangu ni kukula kukula ya bure.
Wacha niende utaona.
Toka enda.
Hiyo ni na hapa.
Toka enda, hata naweza toka enda.
Wacha utaona. Hiyo na hapa.
Ulikula pesa yangu bure kasia.
Joy. What is the problem, my dear friend?
Huyu mganga anisaidii, ni pesa yangu alikuwa anataka. Najua alisikia natoa pesa mzuri nimpee. Ndio maana unaona ananifanyia hivyo. Mwenyewe anakaa shida. Sioni hata akinisaidia. Nataka kwenda.
We. My guys. Joy. Haujui hawa watu ni wabaya.
Haina shida.
Nani alikuconnect kwake?
Jamaa mwingine.
Okay. We, my guys. Najua hata nimestuka. Kwa nini unaamua kufanya hivi?
We, achana na mimi hata wewe.
Sikatai, lakini Joy, cheki. Situjue venye huyu mtu atapata pesa yake please before ukiumani. Huoni shida please.
Mi niko ready kufanyiwa anything. Because mi mambo yenye nimepitia ni mingi. Na sahi sijui kitu naweza sema. Na pesa yenyewe mimi siwezi afford. Hiyo 490 mi siwezi afford kusema tu ukweli. Hata na regret. Mbona nilienda kwake? But ni sawa.
Never regret. Tunaambiangwa yakimwagika hayazoleki. Ila ni sisi tujue ni nini tutafanya. Kwanza tujaribu kumsikiza, tuone hata kama tunaweza mtafutia kitu kidogo, tumpatie moyo wake itulie. Kwa sababu unaona venye ametoka hapa na mahasira.
Sa mtu akishinda anakutishia, utashinda tu kumsikiza kweli? Hata mtu ashinde kukuambia atakuua, si umwambie tu aende akuue once. Badala ya kushinda nimekutishia hapa hapa hapa. Nimechoka na yeye. Venye atafanya ni yake, haina shida, enda afanye.
Director, hebu nisaidie na simu nipigie huyu mganga nione kama kuna venye anaweza tulia. Sababu venye ameenda na hiyo
Sasa wewe unaogopa nini?
hasira. Hapana, sitaki mambo
Si amekwambia atakuua, anaua. I'm ready for anything. Mi nimechoka.
kikufa unatuacha na nani huko? Remember your parents.
Hii dunia si yetu, pia si tunapita. Ni kujikuta tu tulijikuta kwa hii dunia. So,
Nisaidie tu. Acha tuone venye itakuwa.
kwenda tutaenda.
Mzee, wabaje?
Mimi naomba salama sana.
Kwa nini umeniacha studio hivyo? Unaweza rudi tukue na kikao kidogo tu tuongee.
Mimi nimekasirika na huyo msichana na nitamfunza adabu. Nitamfunza adabu. Amenikasirisha sana kwa kunipiga. Kitendo utakiona tu.
Unajua nashangaa, si wache kwanza kufika hapo please. Umuelewe tu nakwambia kuna stress mingi.
Siwezi muelewa akiwa na fujo hiyo, kwa sababu hata nikikuja bado hiyo fujo iko juu sana.
We? Tufanye nini? Hebu niambie venye nafaa kufanya mimi.
Sasa wewe ongea tu na yeye, lakini bora mimi pesa yangu nimepata, sitafanya anything nikipata. Lakini kwa hiyo mimi amenipiga kichapo, lazima nimfanyie kitu, lazima apatane na kitu.
So hata hautamsaidia kwanza kujua venye zile pesa zitarudishwa na wale.
Akinilipa nitamsaidia, atazipata.
Asipokulipa utafanya nini? Hebu niambie.
Asiponilipa namweka miguu ya ng'ombe.
We?
Asiponilipa nitamtoa miguu nimweke za ng'ombe.
We? Alafu hakuna venye kwanza utusaidie bana, turudishe hiyo pesa then mtaongea baadaye pesa ikitoka yake.
Hakuna vile nitaweza nilifanya kazi wakakula nyasi na akaona lazima kwanza nilipe hiyo pesa kwanza, ndio sasa nimalizie wengine hiyo kazi nyingine.
Sawa. Sawa, Joy, unasikia venye huyu anasema. Please. Joy, ndio venye tutafanya. It is the high time, please.
Sina uwezo. Sina kitu naweza fanya mimi. Sina uwezo. Wazazi wangu wananingoja na sijui. Lakini vile ataamua ni sawa. Mimi sahii sina chochote wala lolote. Mambo yenye napitia ni ngumu sana. Mganga vile ataamua tu ni sawa. Juu mimi sijui nitasaidika aje.
We, my people. Leo studio bana, leo imeumana, sijui tutafanya nini. Paka I'm confused, I'm totally confused. We, if you have an idea, tell us what you're gonna do. And remember guys to pray for Joy. Asifanyiwe hiyo kitu. Sababu nasikia ule anasema sijui miguu ya nini. Mambo tu ya uganga tu, setani tu. Naomba tu isiingie kwa Joy. Guys, please, please, of your kindness, wacha tu support Joy kwa sababu penye amefika ni pale tunasemanga lazima tumsupport with the prayers, na ndio tuone venye kama tutaweza kumsaidia. Guys, please, please, of your kindness, let us pray for Joy, kwa sababu penye maisha inamuelekesha ni kama inamuelekesha pahali hata siuelewi setani anataka kumpeleka wapi. But I know God is there watching us, struggling to do everything day and night just to make sure that Joy amepata haki yake na maisha yake imeweza kurudi form bila stress kutoka hii side, kutoka hii side. So guys, langu inakuanga tu chache tu. Nakuanga tu ni kukuambia ukuwe na siku njema, na pia ukitaka kuzungumza na Joy, you just reach out and mambo itakuwa sawa. So guys, kindly make sure subscribe. Let us road to 200K subscribers, then tujue venye tutaweza kusupport Joy kutokana na hii mambo anapangiwa na setani, si ndio? We love you guys, we salute you.